Mbele yako kwa ajili ya kuendelea kusikilizwa kutokana na amri ya mahakama ya tarehe iliyopita. Hata hivyo, Mheshimiwa, wenzetu upande wa utetezi, yani upande wa mshtakiwa, wamepeleka maombi Mahakama Kuu ambao ni maombi namba 1449 6 2025, 1449 6 2025 2025, wakiomba mapitio ya shauri hili kwa maana ya revision, hasa hasa kwenye maamuzi ya mahakama hii tukufu kuahirisha ahirisho iliyolifanya tarehe 2 mwezi wa 6 2025, 2 mwezi wa 6 mwaka 2025, wakiomba mahakama ile iweze kuexamine maamuzi hayo na kuyafuta. Mheshimiwa, kwa kuanza na shauri hili kwanza, yako mashauri mawili Mheshimiwa, naomba kwanza nizungumzie shauri hili au lakini pia kuna shauri jingine tena linahusiana na shauri hili ambalo pia tumekuwa served. Kwanza Mheshimiwa, nisikukatishe. Hii kesi namba 14499 6 au haya maombi yameshasikilizwa na Mahakama Kuu na maamuzi yake yatakuja tarehe 11 mwezi wa 7 2025. Hoja zimesikilizwa pande zote mbili, hoja nzito zitaamuliwa tarehe hiyo mwezi wa 7 2025, Mheshimiwa. Lakini pia kuna maombi mengine wenzetu waliyapeleka tarehe 26 mwezi wa 6 2025 ambayo yakasajiliwa kwa namba 15 635 ya mwaka 2025. Haya maombi yenyewe ni kuhusiana na shauri natafuta namba ile la kwetu ambao linapingwa na hili. Maombi haya ni dhidi ya ni against maombi namba 13 29 8 ya mwaka 2025, 13 29 8 ambayo maombi bado hayajasikilizwa Mahakama Kuu. Mheshimiwa, nikianza na maombi ya kwanza, naomba niambie mahakama yako tukufu kwamba maombi ya kwanza kama ambavyo wenzetu wameomba, tunaisubiri mahakama iamue, ni ya kuhusiana na ahirisho la tarehe 2 mwezi wa 6 2025. Maombi haya kama yakikubaliwa yataathiri mwenendo wa tarehe 2 mwezi wa 6 2025. Athari ambayo haitaacha proceedings za mahakama yako, mwenendo wa mahakama yako ukining'inia. That means utakuwa maamuzi ya kuanzia tarehe hiyo kwenda mpaka tulipo sasa. Kwa sababu kama okay, haya tunaomba ahirisho lifutwe, maamuzi yatakuwaje? Kwa hiyo Mheshimiwa, tunaona si busara bado kuendelea na kusikilizwa kabla maamuzi ya maombi yao hajaamuliwa.
Mheshimiwa, kwa maana ya kwamba kwa sababu hii na kwa kuhofia kuto kuendelea na makosa kama yalikuwepo au yapo, basi ni vyema mahakama yako tukufu ikaona tusubiri mpaka maamuzi katika shauri hili la wenzetu waliolipeleka Mahakama Kuu. Mheshimiwa, shauri jingine ni kama ambavyo tumeeleza 15635 lenyewe lilikuwa linahusiana na shauri hilo namba 13298 ya mwaka 2025 ambalo mahakama hii ya Kisutu iliruhusu upande wa jamhuri baadhi ya mashahidi ambao sio police officers watoe ushahidi wakiwa katika hali ya kificho kwa mazingira ambayo mahakama iliyapokea kutoka upande wa jamhuri. Lakini wenzetu wameomba au wamepeleka shauri hili kwa ajili ya mapitio. Bado shauri hili athari yake ni kuhusu mwenendo mzima wa shauri hili. Yaani maombi wenzetu wanaoyapeleka bado athari yake au maamuzi yake ni yanaleta athari kwenye mwenendo mzima wa shauri hili lililoko mbele ya mahakama yako tukufu. Kwa hiyo maamuzi shauri hili bado halijasikilizwa, ina maana hiyo 15635 halijasikilizwa, liko katika hatua ya awali. Bado pia ni tunaiomba busara ya mahakama yako tukufu ione sasa ni vyema tukasubiri maamuzi ya hayo wenzetu walioomba kule, ili sasa tuwe na usikilizwaji soft kinani, usikilizaji laini wa shauri hili wakati ambapo wenzetu watakuwa wameshasikilizwa madukuduku yao huko Mahakama Kuu. Kwa hiyo mheshimiwa, kwa sababu hizo tunaiona mahakama yako sasa iweze kutumia yale mamlaka yake chini ya kifungu cha 242 kifungu kidogo cha kwanza ambacho mheshimiwa awali kilikuwa ni 225 kwenye zile sheria za zamani, ambapo sasa hivi tuna hii revised edition ya 2023 iliyoanza kutumika leo. Naomba mheshimiwa ukitumia hicho kifungu cha 242 kifungu kidogo cha kwanza kuona hizi sababu tulizozitoa ni sababu ambazo ni za msingi kuona kwamba si busara kuendelea na usikilizwaji wa shauri ambapo kuna mashauri mengine Mahakama Kuu yanayohusiana na mwenendo wa shauri hili. Mheshimiwa, ni hayo kwa upande.
Mheshimiwa Rute Mugwai.
Naomba Asante. Naomba niweke kumbukumbu sawa sawa. Ni kweli kuna application za division mbili ambazo zote ziko High Court. Ya kwanza ambayo ni 13-23-5.
Application number 13.
Kama mtaruhusiwa, naomba kuweka correction kwenye kuhusiana na shauri namba 1449. Nimekumbushwa kitu kilichosikilizwa ni mapingamizi, samahani, kwamba mapingamizi yalikuwa raised na upande wa jamhuri kuhusiana na hilo shauri ndio waliosikilizwa, hatujasikiliza shauri halisi main case ya mheshimiwa.
Mapingamizi. Shauri halisi. Okay.
Hiyo ruling ya tarehe 11 aidha mapingamizi yana msingi au yana msingi ndio inatolewa. Naomba niweke hapo clear mheshimiwa, sije nikawa
Okay. Sawa. Mheshimiwa Mpoki, endelea.
That is the correct position ambayo ni kati ya vitu ambavyo nilikuwa nataka kusahihisha.
Aha.
Ilikuwa Ijumaa ndio maana.
Sawa sawa sawa.
Kitu cha pili ambacho nataka kusahihisha ni kwamba revision hiyo ya kwanza,
Ya kwanza.
tunachoomba Mahakama Kuu ipitie ni uhalali wa mahakama hii kutotolea uamuzi swala la kikatiba lilokuwa mbele yake. But it was just a question of the question of constitutionality of witness protection, kwamba ina deny rights za accused person, na wala hatukuwa tunapinga adjournment kama ambavyo wenzangu wamesema. Tulikuwa tunapinga mahakama kutotoa reference au kuitolea uamuzi maombi yetu ya reference kwa ajili ya constitutional issue ambayo ilikuwa imeraise. Kwa those are the two clarifications ambazo nilikuwa nataka kuifanya mbele ya mahakama.
Aha.
Wakili Nshala ataendelea kwenye masuala mengine kuhusiana na maombi ya kwanza.
Mheshimiwa Dr. Nshala, karibu.
Asante. Pendeza Mheshimiwa Jaji, hakimu. Sisi ni hoja yetu kwamba kesi itakiwa iweze kuendelea leo kwa sababu kile ambacho kimepelekwa Mahakama Kuu hakigusi kwa namna moja au nyingine uendelezaji wa utoaji wa ushahidi ambao tulikuwa tumeambiwa na wenzetu kwamba yule mtaalamu wao atakiwa aje ajenge msingi ili ile kielelezo muhimu ambacho atakiwa wao watoe ile flash disk sijui na nini ili iweze kujengewa msingi. Sasa kilichopelekwa Mahakama Kuu katika kesi ya mapitio ya kwanza kinataka kwamba mahakama iangalie kwa nini kulikuwa makosa ambayo yalijitokeza kwa mahakama kutopeleka faili Mahakama Kuu mara baada ya hoja kwamba kuna swala la ukatiba kuhusiana na kifungu cha namba 188 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ambacho kwa mujibu wa kifungu cha 9 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya haki na wajibu, ile sheria ya ukazaji au utekelezaji wa haki na wajibu za wananchi au za watu, Basic Rights and Duties Enforcement Act, inadai kwamba mara baada ya hiyo hoja kusemwa, mahakama inatakiwa kulipeleka hilo faili katika Mahakama Kuu ili ukatiba uweze kuamuliwa. Ndicho ambacho tumepeleka katika Mahakama Kuu, na hicho akigusi kwa namna moja yoyote ile kuhusiana na swala la hawa mashahidi ambao wao si wa kificho. Kama huyo shahidi mwingine angekuwa ni wa kificho, kulikuwa na hiyo hoja labda. Hawajasema hivyo mheshimiwa, na sipendi kuwasemea na madhara ya kuisema, hawana haki ya kuisema. Ni kwamba ni shahidi wao ambaye ni polisi ambaye si raia ndiye ambaye anakuja kutoa ushahidi, au kama angekuwa na shahidi mwingine yeyote yule ambaye ni polisi na si raia, itakiwa kesi hii iendelee. Hicho ndicho ambacho kilikuwa kinatakiwa kuendelea. Kwa hiyo tusije tukachanganya vitu, maana kuna kuchanganya mafaili. Faili letu linasema ni kwamba hawa ni mashahidi maaskari ambao hawatatoa ushahidi kwa kificho, na kwao wanatakiwa waje watoe ushahidi mahakamani. Sisi hatujapinga kwa namna moja au nyingine mashahidi wa namna hiyo kutoa ushahidi wao. Tunawapenda sana, waje tuhangaike nao. Sasa hicho ndio ambacho tunasema. Kwa hiyo kuomba kuahirisha si kuitendea haki mahakama, na tunasema kwamba kuendelea kusikiliza au kupokea ushahidi huo hakuathiri kwa namna moja au nyingine Hakuathiri kwa namna moja au nyingine utengamavu au ile tunasema integrity of the court proceedings ambazo zinatakiwa zinakuwa ziko sawa, kwa sababu hawa mashahidi wa namna hii hawapingwi kwa namna moja au nyingine. Tuko pamoja mheshimiwa. Nasema mashahidi ambao ni maaskari ambao sio wale ambao amri yako ya kusema watoe ushahidi kwa kificho, hao hawaguswi na malalamiko yetu ambayo yamepelekwa Mahakama Kuu. Hakuna maombi ambayo yanapinga au mashahidi kutoa ushahidi wao hapa mbele ya mahakama yako. Na kwa ni rai yetu kwamba mwenendo wa kesi usisimame kutokana na kisingizio kwamba kuna maombi Mahakama Kuu kuhusiana na swala la nini la mashahidi hao. Ambacho kimepelekwa Mahakama Kuu mheshimiwa ni swala la ukatiba. Hiyo ni yani huwa ni kama huwa ni swali, huwa unachukua tu kwamba mahakama ikajibu swali, je, hicho kifungu ki sahihi kinaendana na katiba? Basi akizungumzia kuhusiana na manini na makosa yale ya jinai ambayo mtu ameshtakiwa nayo, na kwa maana hiyo wale mashahidi ambao wanatoa ushahidi wao au mashahidi ambao wanatoa ushahidi au hawaguswi na hii. Hakuna swala la ukatiba. Wao wanapokuja hapa hatuhangaiki nao kuhusiana na masuala ya katiba, na hatuna hoja ya katiba, labda ijitokeze huko mbele. Sasa ile swala la pili, nimemsikia wakili Katuga anasema na lenyewe linagusa kweli kweli. Ile kesi ya pili ya revision yenyewe inahusika na ile miscellaneous criminal application ambayo ilifanyiwa maombi yalikuwa kwa faragha na upande mmoja. Haya hayagusi kesi hii vile vile kupokea ushahidi kwa mashahidi ambao si wa nini, si wa ambao si maaskari. Wale mashahidi ambao ni maaskari bado wana haki ya kuja kutoa ushahidi wao na wagusu na maombi yetu hayo ya pili. Sisi tuna ambacho kinahangaikiwa kule, pengine kwa taarifa tu ya mahakama, ni kwamba kulikuwa na viapo vya jumla jumla, watu wanatiwa hofu na nini, kuna hofu kuna nini, nasema hivyo, nataka mahakama iangalie kama kweli maombi hayo yalikuwa vile vigezo vilikuwa vimekidhiwa. Sasa hakuna kitu kingine zaidi ya hicho. Kwa hiyo akigusi kesi hii, labda kama wangesema kwamba sisi sheria yetu ambayo tulionaye ni mmoja tu, ni huyu ambaye alikuwa ni wazi, ni huyo mmoja, wale wengine wote ni wakificho. Kwa hiyo tutakwama, hatutaweza kuendelea na kesi hii bila mashahidi yao. Mheshimiwa, hawakusema hivyo, na maneno yangu yasiyochukua kama ni ya kwao au wanaoruhusu kuyachukua kutoka kwangu, sababu nimesema mimi. Kwa hiyo mimi nachukulia kwamba wana mashahidi wengi maaskari ambao wanafanya nini kutoa ushahidi. Hao wachache walionao ambao ni wakificho, hao watakuja baadaye. Kwa hiyo sisi hoja yetu ni kwamba mheshimiwa, ahirisho likataliwe, tuendelee na kesi ili siku hii muhimu ambayo ikitoka imetoka haitarudi, itumike vizuri, tuitumie vizuri. Watu wametoka huko sehemu mbalimbali kuja hapa kusikiza kesi, tuendelee na hiyo kesi, tujue mwisho wa siku tusaidie kesi hii iweze kuisha haraka. So mwenzetu alikuwa anazungumzia ni maslahi ya umma, na mimi nasema ni maslahi ya umma, nataka kuzungumza ni maslahi ya umma kesi isikilizwe haraka. Kutaka kusema kwamba huko juu kuna kitu kingine kunazuia maslahi, ni hoja ambayo unaweza una haki ya kuijibia tu. Ni maslahi ya umma kwamba kesi hii isikilizwe kwa haraka ili tuweze kujua hatima yake, watu wajue haki zao zikoje, kuliko kuiahirisha na kusema tuifanye nini ili tuipangilie huko. Licha ya ukweli mheshimiwa kwamba kwa mujibu wa kesi hii kisheria, kwa mujibu wa sheria kwa kesi hii mshtakiwa ana dhamana, lakini kutokana na mazingira ya kesi hii, kesi hii inaendana na ratiba ya ile kesi ya nini ya jinai ile ya uhaini. Kwa hiyo tungependa mwisho wa siku kesi hii ifanye nini, isikilizwe kwa haraka, tuweze kuamuliwa, iweze kuamuliwa, tujue hatima yake, hatima yetu. Na baada ya kwa hiyo wenzetu wasijifiche katika kivuli kwamba kuna mashauri kule Mahakama Kuu ikawa ndicho kigezo cha wao kutaka kufanya nini, kuomba ahirisho.
Kama walikuwa na nia kutokuwa na ahirisho, walikuwa na nia kuwa na ahirisho, basi hata wangetupatia tip off. Jamani, kesho msihangaike. Sisi hatuna shahidi. Si ndio? Sisi hatuna shahidi. Hawajasema hivyo. Na mimi sipendi kuwasemea. Na madhari nimesema hawaruhusiwi pia kuyanakili maneno yangu, watakuwa wameiba. Si ndio? Kwa hiyo mheshimiwa, ni rai yetu kwamba ahirisho likataliwe. Huyo shahidi mtaalamu wa forensic sijui wa nini wa mitambo aliyekagua ile diski akaribishwe tu hapa kizimbani tuhangaike naye. Wakili Kibatala, Kibatala nataka kuongezea kidogo.
Kidogo.
Asante.
Kidogo nafikiri sio hoja ambayo inaweza kutuchukulia sana muda.
Sawa sawa.
Nafikiri tu kidogo tu. Mtu mmoja anaweza katosha kuchangia hapo. Karibu Mheshimiwa Kibatala.
Mheshimiwa, kidogo tu. Mheshimiwa, kuna rafiki yangu Katuga ni mshabiki wa mpira na mfahamu mchezaji anaitwa Eric Cantona. Ana msemo wake mmoja aliusema, if seagulls follow